Kwa mwaka 2016/17 mashamba ya serikali yalivunwa na kuuza miti yenye mita za ujazo 754,931 kwa viwanda vya kuzalisha mbao na kuipatia serikali shilingi zipatazo bilioni 55 milioni 102 elfu 43, ikiwa ni mrahaba na tozo, ushuru wa halmashauri za wilaya ni SES na kodi ya ongezeko la thamani VAT. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa misitu ya asili, mapato yanayotokana na zao la mbao ni wastani wa shilingi bilioni 18.3 kwa mwaka.
Pamoja na serikali kukiri kuwa zao la mbao linachangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa nchini, lakini barabara zinazoingia katika maeneo ya misitu ni mbovu sana na hazipitiki hasa wakati wa mvua. Je, serikali ina mpango gani wa kuweka lami katika maeneo hayo ambako yanavunwa misitu mbao hizo? Swali la pili, kwa kuwa serikali imekuwa ikimuuzia mwekezaji wa nje yaani MPM Mgololo nusu bei ya magogo, je, iko tayari sasa kuwauzia wajasiriamali wetu bei sawa na hiyo ili kuitikia wito wa uchumi wa viwanda?
Barabara za ndani tutaendelea kuziboresha kama ambavyo tunaendelea kufanya, lakini nimshauri tu Mheshimiwa Rita kwamba haiwezekani kufanya barabara hizo zikafikia kiwango cha lami kwa sasa kwa sababu ya majukumu mengine ya serikali ya uendelezaji wa miundombinu katika maeneo mengine. Hizi za mashambani zitakuwa bora, lakini katika kiwango hicho hicho cha barabara za udongo. Umri wa uvunaji wa miti kwa ajili ya bidhaa ya mbao ni miaka 25 na zaidi, lakini magogo haya ambayo yanauzwa kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa ambayo inakwenda kuwa malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa karatasi inayoitwa pulp ni miaka kuanzia 14. Kwa hiyo sio magogo yale yale ambayo yanauziwa mwekezaji huyu ambayo wanauziwa wazalishaji wa mbao katika maeneo haya. Lakini kwa sasa ninachoweza kusema kwamba kwa sababu ya kina cha maelezo katika swala hili, Mheshimiwa Waziri ameandaa maelezo ya kutosha kwa kirefu kuhusiana na swala hili kwa sababu ya kupokea hoja mbalimbali kutoka kwa wananchi wa maeneo hayo hayo, na Mheshimiwa Rita Kabati kwa kuwa umeungana na wananchi wa maeneo haya kutaka kujua ni namna gani wananchi wananufaika zaidi na taifa linanufaika zaidi, basi muipe fursa serikali tuweze kupata nafasi, waziri anaweza kuja, atakuja kutoa maelezo ya kina zaidi katika wakati ambao Mheshimiwa Naibu Spika utaweza kutoa maelekezo.